Kumjua mtume ni kunini? Ni kuieleza nini ama kuijua maisha yake na sira yake. Ni kitu ambacho ni muhimu kwetu sana, kwa sababu sisi hatuwezi tukampenda yule ambaye tusiyemjua. Kabla kwanza tufanye nini? Tumjue. Tukishamjua ndio itatupeleka tujue maisha yake, aliishi hivi, ndio itatupelekea sisi mapenzi yake kuingia ndani ya nini, ya nyoyo zetu.
هي نويت رفع الحدث الأصغر.
هي نويت رفع الحدث الأصغر.
ما الحدث الأصغر؟
Inshallah tutakaribisha mashehe wetu wakusogee mbele hapa, wakabizi watoto, wakabizi inshallah.
Wavakansier.
Inshallah.
Masomo inatuonesha kama mliweza nyie wote, lakini kuko wenye waliweza sana. Anaona kado anafurahi. Kuko wenye waliweza sana kushinda mpaka na walimu. Ndio hivyo walimu wanatuambia kuna wenye waliweza, manake nyie wote mliweza, nyie wote hapa mliweza, lakini wanasema nyie wote mliweza, hakuna mwenye alishinda. Unafurahi, nyie wote mliweza, lakini sasa kuko wenye waliweza sana mpaka kuvuka walimu. Sasa juu kuko wenye waliweza mpaka kuvuka walimu, tutaanza na hao. Lakini juu walimu wetu ndo walifanya juhudi kubwa mpaka muweze kuwavuka, tunasema avant hizi shahada hizi, shahada nyingine iko pale mkarton. Tunaanza na ile shahada ya mkarton hapa, kisha ndo tunaingia kwa hizi shahada za karatasi. Mnajua maana ya shahada? Diplome au brevet au certificat, preuve ya kama ulisoma na uliweza. Wanaleta ile shahada ya mkarton. Hii ya mkarton wanasema ni ya kabambe, ndo haiko yake kumkono hivi, wanaitiaga mkarton. Mimi ningeomba hata cameraman yeye atoe tu kamera ku trépied afilme na afilme handle. Aha. La ilaha illallah. Hii shahada hii. Hii ni shahada. Cameraman, labda uje utuoneshe na hizi shahada pia. Lakini hakuna yangu. Okay. Nyie mliweza. Jinsi kusoma mwaka kesho nitakuja inshallah. Unachukua mbili. Unachukua mbili pale. Anaitwa, kunahitajika mwanafunzi mmoja aje kukata hii shahada kubwa. Naona wanaandika fin colonie de vacances, shukran Sheikh Hassan. Hiki akabambi ndo changu.
Haukukata katikati, maana yake hii cha kabambe ndio changu. Ndio vile. Unaitika tu masistemu.
أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه آمنة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية. مولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة، أتم قبل الوحي 40، وعمره قد جاوز 60، وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم، قاسم وعبد الله وهو الطيب، وطاهر بذين ذا يلقب. أتاه إبراهيم من سرية، فأمه مارية القبطية، وغير إبراهيم من خديجة، هم ستة فخذ بهم وليجة، وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر، فاطمة الزهراء بعلها علي، وابنهما السبطان فضلهم جلي، فزينب وبعدها رقية، وأم كلثوم زكت رضية، فزينب وبعدها رقية، وأم كلثوم زكت رضية.
Haya,
Kata kubwa kubwa sana.
kata kubwa kweli,
Na kata kubwa
kata kubwa kubwa kweli. Na tunaona ni mapenzi ya mwalimu aliyokata kubwa, lakini sasa tu mtihani. Pale.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع.
Pale. Tunashukuru sana kwa hii shahada yenye wanafunzi wanaletea masomo, lakini na masomo kama tulivyosema, Colonnie de Vacance pia iliandaa shahada kwa wanafunzi wote wenyewe waliparticipe mwanzo mpaka mwisho, juu wote waliweza. Sauf katika walioweza, kuna wale walioweza sana mpaka kutuvuka sisi walimu. Tu es parmi, tu espères. Faut bien espérer. Mais il faut pas seulement espérer, faut le mériter. Donc faut bien travailler pour le mériter. Kwa wale wenye waliweza sana mpaka na kuvuka mwalimu, mi siwajui, lakini walimu ndo watakuwa wananiambia ni fulani anakuja hapa, anamtolea mzee salamu, anampa mzee mkono, ndo mzee anampa shahada yake na anaitangaza amepata nini. Manake kuna manotes, kuna la note A, la note B, la note C. Mtu mwenye anapataka note A anakuwa huyo ndo mwenye amevuka mwalimu, manake anajua kunishinda mie. Juu nyewe wote mliweza, maana atasema amevuka wenzake, juu nyewe wote mliweza. Aliweza yeye sana mpaka kuvuka mwalimu akapata note A. Mwenye amepata note B ni mwenye aliweza sana lakini yuko chini ya ule wa A kadogo. Mwenye amepata note C naye ameweza sana, yuko chini ya ule wa A na wa B, yeye anakuja pale. Mwenye amepata D ndo mwenye amepata Z ndo iko mwale wenye waliweza juu wanakuyaka kila siku. Juu hawakushindwa, wote waliweza, wanakuja kila siku naye aliweza. Kule kuja tu ni kuweza. Sasa anapata shahada, alhamdulillah. Basi tunaona tena tunapata sharafu kubwa sana ya shahada zinatolewa na mzee wetu, sio tu kwa sababu ni Muislamu, sharafu yake ukubwa kwa sababu ni kiongozi wa serikali hapa. Yeye ndio la première autorité de base hapa. Manake kabla tufike kwa president, kwa gouverneur, kwa AA, yeye kwanza chef d'avenue wetu ambaye ni Muislamu, na ndio mwenye tunampa sharafu ya kutuitia kijana au mwanafunzi vacancier ambaye amepata la note A, le maximum de points. Yeye amepata excellence kabisa. Ni
Isa.
Isa Hemedi.
Isa Hemedi.
Isa Hemedi Keli amepata note A.
Il faut continuer comme ça. Il faut continuer comme ça. Voilà.
Rudi tena.
Mais Issa Hemedi, mes très sincères félicitations. Hein. Il faut continuer comme ça.
Isa, tiens, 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 comme ça. Chukua hivi. Haya. Shika. Na mzee shika upande mwingine, alafu cameraman Isa Hemedi Keli amepata 20 sur 20. La note A. Ndio maana ameweza kutushinda. Na c'est un génie kwa sababu tunaambiwa kama na kumasomo ya kizungu anapata kama 80%. Ça veut dire que watoto wa namna hii, wazazi hawa ni trésor katika umma huu. Miaka ya zamani wazazi walikuwa na mazoea ya kutuma watoto kwenye masomo ya kizungu. Mtoto mwenye kule kukizungu haviendi viendi sawa, ndo mwenye wanatumaga kumadrasa. Alafu mwishowe tukawa na mashehe wenye ndugu zao wanawadharau. Kwanza hawa shehe wako na akili, kwa sababu sisi wenyewe tumeroga dini kwa kutuma kwenye dini watoto wetu wenye hawana akili. Lakini mzazi wa huyu mtoto ni génie kwa masomo ya kizungu, anamtuma na colonnie de vacances ya Kiislamu, na mtoto anatuprouve kwamba ni véritable génie, na hapa ametoka wa mwanzo kabisa 20 sur 20 avec la note A. Wallahi, mzazi wake mwanamume na mwanamke ndo wapewe sharafu hii, waombewe dua, wazidi kumkazia huyu mtoto dini yake, ili tukiwa na shekhe mwenye iko na akili kama akili yake, ndo tutakuwa na mashekhe wa député, wa shekhe wa gouverneur, wa shekhe wa magistrat, procureur, wa président, kitu ambacho nchi yetu ilikosa miaka mingi. Alhamdulillah, félicitations. Tunarudi kwa mzee, tunarudi kwa mzee ambaye anataka kutuonesha, kutuitia mwanafunzi mwingine ambaye alipata naye notes A, lakini yeye iko na 19. Anaitwa
Zamda.
Zamda Manegabe Grace.
Da 19 Mane.
Allahu Akbar. Zamda Manegabe amepata note A na 19 points.
Mademoiselle Zamda, mes très sincères félicitations. Il faut continuer comme ça. Hein. Merci.
Niliwaambia ni mtoto wangu, manake sitamtapa sana, lakini chenye nitaongea ni kwamba ni wadogo katika communauté yetu, tunao wanasoma masomo wanayosoma hapa katika mji. Ni infirmière yuko anasoma bado mwanafunzi anasoma science infirmière, lakini pamoja na hiyo anajidonner katika mambo ya dini, anakuja kusoma, anasoma madrasa na ameparticiper katika colonie de vacances, wakati miaka yake urefu wake par rapport ya hawa watoto tungesema yeye alihangeingia, angesikia haya, sitaki kusoma na watoto, Lakini amejitoa kusoma nao na tunaona anakuwa wa pili, anakuwa katika waliopata la notes A. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na sharaf iendee kwa wazazi wake, hasa kwa mama yake ambaye ni dada yangu.
Basi tunakupatia tena macadeaux leo.
Nuriat.
Hauko wa pili, ile ni place tu.
Nuriat.
Point ni moja na
Note
Nuriat, hapa Nuriat Muhima.
Nuriati Muhima.
Nuriati Muhima Amir ndo mwenye amepata note B
Avec ses 17.
17.5.
Ma chère Nouriati, voilà. Ma chère Nouriati, mes très sincères félicitations. En tout cas, il faut continuer comme ça. Hein? C'est très bien. Félicitations à papa aussi, à maman. Hein? Kuwaachilia mje mjifunze sawa. Hein? Voilà. C'est cadeau.
Hawa watatu ndio wale wanafunzi wenye waliweza kutushinda na sie manake wa 5 wa chini ya hawa, kuanzia mwenye amepata B
Ahmedi Muhima.
Ahmed Muhima Amir, naye amepata note B 17.5 sawa na dada yake. Lakini basi tumependelea mwanamke apate sharaf kwa sababu na ukubwa wake pia. Na katika masomo ya dini huku kwetu tunazoea kusakrifie wasichana, tunatumaka wa garson. Kwa hiyo masomo imechukua fikra ya kumfadhilisha mwanamke ili awe na courage, aone kama naye ni kitu chake, sio cha wanaume tu.
On a Ahmed. Mes très sincères félicitations. Hein? Il faut continuer comme ça. Ok.
Na sio ile shahada tu, lakini na wewe una kado yako pia.
Voilà, mon cadeau. Attention, ile note iko chini, uhifadhi vizuri, hein?
Kuna mwanafunzi mwingine ambaye naye amepata B,
Na Bintu Salma.
ambaye naye amepata B 17.5, hakufika, anaugua, lakini hapa kuna dada yake mkubwa alikuja kumchukulia, basi anamu represente
Basi vile vile ma félicitations zetu, hein? Mna wazazi vile vile wa féliciter sababu wakuwe na ile juhudi ya kuwatuma watoto. Ah, sawa.
na ana zawadi yake pia.
Voilà. Sawa. Okay, sawa.
Yowali.
Yoali Hemedi Audrey.
Dede.
Audrey, félicitations. Na yeye amepata note B naye 17.5. Comme on vous a dit, nyie wote mliweza tena sana.
Hemedi Audrey, félicitations, hein? Il faut dire à maman aussi félicitations et papa, hein? Ok, voilà. Na cadeau yake, tiens, kamata
Photo, tiens, photo, il faut montrer, hein. Montre au caméraman. Voilà. Et tu as aussi un autre cadeau.
Hasani Ngoi.
Hassan Ngoi Ramadhan naye note B amepata 17 points.
Vala.
yeah. Ulisikia lafudhi yake ya Kiarabu. Safi sana. Safi sana. Bwana Ramadan, hein, félicitations, hein? Félicitations, il faut continuer comme ça. Hein? Tu prononces bien l'arabe, hein? J'ai aimé beaucoup. Ok, merci.
Na wewe una kado yako.
Ndio hapo ndio.
Kuna mwanafunzi mwingine
Rayal.
Ryan Muhammad Dhahabu, note B 17 points.
Ok.
Courage, félicitations.
Mademoiselle Ryan, mes très sincères félicitations. Hein? Félicitations maman aussi. Na courage yako inalipa, hein? Faut continuer comme ça, hein?
Tu as un autre cadeau.
Ok.
Haya, hawa ndo wenye wamepata pia la note B.
Donc note A tumemaliza, note B tumemaliza, note B tumemaliza. Hivi tunachukua note D. Ni wanafunzi wengi, pour gagner le temps hatuta kwenda tena na umoja umoja, mais on vous appelle quand même hapa kuchukua shahada zenu. Tunaitwa Muhigirwa Ashraf Bahati. Félicitations. Il a fait la note D, 12 points. Musa Muhirwa Saleh naye amepata note D.
Mtoto mkubwa na wajukuu mdogo
Kuja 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 kuja. Alhamdulillah. Hawa wenye onesha certificate. Hawa wenye ni familia moja, mnaona umuhimu wa dini katika familia. Mwaka ujao na wengine wenye hawakuja waje inshallah. Tunamuita Ali Abubakar Isa.
wanabu.
Tunamuita Kalume Zahera Moiz. Nuriati Nkuba Nyambuha. Onesha bana. Zilfa Isa Chikala. Khamis Kakozi. Haya, mtoto wa Ismaili. Huyu mtoto wangu huyu. Baba yake nilisoma naye. Ustadh Ismail Kakozi nilisoma naye. Jamali Kakozi. Hawa nao